Ebana, baada ya kusambaa picha mbalimbali zikimuonesha rais wa Konde Boy, Konde Gang wa kuitwa Jeshi Harmonize akiwa amevalia kipini puani na ni ishara kwamba ametoboa pua. Kumetokea komenti nyingi sana kwa wadau, lakini pia mashabiki wa msanii huyo, na moja kwa moja basi Harmonize akaona sio mbaya, acha aje na aweze kuwajibu wale wote ambao wanaona kama ameenda kinyume labda na maadili ama amefanya vile ambavyo sio sahihi kutokana na vile ambavyo yeye ni Mtanzania, na tunafahamu kabisa kwamba Watanzania lakini pia Afrika, mwanaume kutoboa pua inakuwa kama ni jambo geni hivi ama ni jambo ambalo sio la kawaida. Utakumbuka miaka michache nyuma iliyopita alionekana Chidi Benz akiwa msanii wa kwanza baada ya alivyotoboa pua, na baada ya hapo Chidi Benz alikuja pia Conboi, kama unavyofahamu, mmoja kati ya memba ambao walikuwa wanaliwakilisha kundi la OMG, alionekana pia naye akiwa ana kipini puani. This time ni Harmonize, na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuwajibu, nikinukuu maneno ambayo ameandika kwenye Instagram page yake, ameandika "It's my nature, I'm not trying to be black American. I'm just trying to represent my tribe and be really Makonde. You can Google there to know who I am and where I am coming grow." Yeah man, hayo ni maneno ambayo Harmonize anajaribu kuwajibu tu, ameamua kuwajibu wanaomdisi baada ya kuonekana akiwa ametoboa pua na kuweka kipini. Star huyo anasema kufanya hivyo ni asili yao, wala hafanyi ili kufanana na Wamarekani weusi, bali amefanya hivyo ili kuwakilisha tamaduni za kabila lake la Kimakonde, Makonde tribe. Waona komenti gani kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Harmonize kuweza kuweka kipini puani ama kutoboa pua? Tuache komenti yako kupitia Mnazi TV, subscribe, comment, lakini pia share habari zote hizi ambazo unazipata humu. Nifuatilie pia mtandaoni, natumia inkimurano_tz.